Nzima. Ramani hizi ni muhimu katika kupanga mipango ya maendeleo, mipango ya matumizi ya ardhi na kusanifu miradi ya ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, reli na kadhalika. Na kazi kama hii ya kuandaa ramani msingi kwa nchi nzima ilifanyika kwa mara ya mwisho mwaka 1974, miaka 50 kuanzia sasa. Leo tumekutana hapa tukianza safari hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuandaa ramani za msingi kwa nchi nzima. Elementi ya pili ya mradi huu ni kuweka vituo 30 vya upimaji vya kielektroniki, yani Continuous Operating Reference Station, CORS kwa kifupi. Mradi utaweka vituo vya CORS katika miji mikuu ya mikoa yote na kuongeza alama 357 za upimaji wa kawaida, yani Ground Control Points GCP, katika miji hiyo. Vituo vya CORS vitaongeza kasi ya upimaji na kupunguza sana gharama ya vifaa na nguvu kazi inayohitajika katika upimaji wa ardhi. Eneo la tatu, kujenga kanzidata ya taarifa za kijiografia, yani geospatial database. Mradi utajenga kanzidata ya taarifa za kijiografia pamoja na mifumo ya kulinda na kusambaza taarifa hizo kwa watumiaji ili zipatikane kwa haraka wakati wote na mahali popote, yani National Spatial Data Infrastructure. Nne, kununua vifaa vya kisasa vya upimaji ardhi na kuandaa ramani za msingi, vikiwemo baadhi ya vifaa ambavyo vitanunuliwa kwenye mradi huu ili kuweza kuwezesha kazi ya upimaji. Na tano, kujenga uwezo kwa Watanzania. Mradi utawajengea uwezo wa Tanzania ili waweze kutekeleza mradi huu na kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za mradi hata baada ya kukamilika kwa mradi.
Leo hii tunaweka historia kwa kumpata mshauri mwelekezi ambaye atatekeleza jukumu lake kwa kipindi cha miaka 4, na huyu atafanya kazi ya kututafutia watoa huduma pamoja na wakandarasi wa mradi huu. Naposema watoa huduma, kuna wale watakaohusika na ununuaji wa mahitaji, ikiwa ni pamoja na ununuaji wa ndege ambayo itatumika kupiga picha katika nchi yetu, lakini pia vile vile huyo mshauri mwelekezi atamsimamia mkandarasi na mtoa huduma ambazo watapatikana kupitia mradi huu.